Ni hawa weusi. Unaona?
Eh, eh.
Hawa weusi hawa ni mbegu ya Malawi, lakini kuna mbegu nyingine hii wanaita Kroiler, ni hawa wenye rangi ya kanga.
Mm. Kanga hao.
Ehe.
Ah, okay.
Unamuona kama yule pale rangi ya kanga, lakini kuna wa kienyeji piwa kama huyu hapa, huyu ambaye amechubuka kwenye mgongo huyu.
Eh, eh, eh. Mm.
Hiyo anachubuka kwenye mgongo kwa sababu ya majogoo haya wanaopanda ya.
Ah, okay. Eh, kuna yule mweupe mweupe na mweusi.
Ehe. Alafu kuna wengine, kuna mbegu nyingine inaitwa Saso.
Sasa.
Yeah.
Mm.
Kuna nyingine inaitwa Saso.
Sasa mweupe.
Huyu mweupe huyu.
Aha, huyu mweupe.
Huyu jogoo huyu.
Eh.
Lakini kuna kuchi, kuchi naye mmoja huyu mwingine unamuona hapa huyu. Naye ni mweupe.
Ah, huyu mweupe pia. Ah, kuchi naye pale kwangu.
Kuchi ya.
Lakini na mwekundu mimi. Eh. Kuna huyu kama mweusi mweusi hapa, huyu mweupe huyu anayetoka hapa.
Unamuona huyu? Upi huyu?
Huyu hapa huyu. Eh.
Ah. Sasa
Huyu mweusi mweusi huyo.
kuna mbegu nyingine ambayo inatoka Israeli naisahau kwa jina, lakini pia ipo imechanganyika imo ndani. Kuna majogoo kama haya ni wa kienyeji piwa huyu.
Eh, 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 eh. Okay, na hayo maboksi hayo unaona atamia eh? Hebu eh.
Haya maboksi ni kwa ajili ya kutagia.
Aha. Wanataga.
Ndio, wao wanataga kwa kutumia haya. Natumia haya kama njia ya kupunguza gharama.
Ah, okay.
Kwa sababu haya tunatumia tu madumu ya mafuta yaliyokwisha.
Eh, eh.
Unalikata. Sasa kwa kweli inapunguza gharama.
Ninapunguza.
Kama utafika utaona huku haya huku tayari ni mayai wameshataga, tunaokota jioni kabisa.
Aha.
Wao wanaendelea kutaga kutwa nzima. Hawa unaoona sio kwamba wanatamia.
Mm.
Hawa wamekwenda kwa ajili ya kutaga.
Je, unao ambao wanawatamia katika hao kuku wako ambao unao?
Wapo huku kama watano hivi ambao wanataka kutamia, lakini mimi binafsi sijapenda kuwatamisha kwa sababu ni yangu ni kuokota mayai.
Huja encourage.
Nao.
Aha.
Yeah.
Na tokea uanze unadhani lakini kama ungewapa nafasi ya kuwatamia ungeweza kutotoa?
Ndio, kwa sababu wapo kama hao nilivyokuambia kwamba wapo ambao wanataka kutamia.
Okay.
Kuna baadhi ya mbegu ambazo huwa hazina tabia ya kutamia, zipo humu lakini zipo vile vile kama nilivyokuambia kwamba nina mchanganyiko tofauti.
Yeah. Okay, okay.
Kwa hiyo wapo ambao wanapenda kutamia na wapo ambao huwa wanataga tu lakini hawatamii.
Na kwa sasa hivi idadi yake ninavyoona mimi kwa sasa hivi hapa ni wangapi?
Naam. Hawa kuku
Kwa sasa hivi.
jumla
Mm.
wapo kama 63 hivi.
Na tatu.
63 ya.
Tatu na tatu.
Na
Na uliwaleta kwa wakiwa na umri mmoja au uliwaleta kwa umri
ndio. Yaani wote unaowaona hapa wanalingana.
wanalingana?
Nileta vifaranga vya siku moja.
Aha, na okay. Kwa hiyo huko ulikochukua ndio maana ulichukua kwamba aina tofauti wakatoka katika aina tofauti kama ulivyonitajia.
Sawa sawa. Hivyo hivyo.
Aha, na kwa kipindi hiki unaona una umri gani sasa?
Sasa hivi hapa wana miezi 9 kasoro, miezi 9 na nusu, kwa sababu hao walizaliwa tarehe 13 Oktoba mwaka jana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo roughly mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Yeah.
Na kama 60 unavyosema sasa hivi umechanganya na majogoo, si ndio? Uliposema unao 60.
Yes. Yeah, nikisema nao 60 na kwa sababu walikuwa 72 lakini kumetokea vifo vya kuku kama watano.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nasema roughly nao kama 63 hivi 65. Yeah.
Na ile ratio ya kuku 10 kwa jogoo mmoja unaenda nayo wewe unaenda
Imezingatiwa. Imezingatiwa. Imezingatiwa.
imezingatiwa.
Yeah.
Na una kama mwaka sasa. Okay, da sasa hongera sana.
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi unaokota mayai mangapi kwa siku?
Wastani wa mayai kwa siku ni kwa kipindi cha mwezi mmoja hapa uliopita huu imeshuka kidogo kwa mayai kama 8 hivi.
Mm.
Sasa hivi ninaokota mayai kati ya 40 mpaka 42 kwa siku.
Mm.
Lakini nilikuwa ninaokota mayai 48 kila siku.
Ikiwa imepungua sana ni 46.
Na unasemaje kwamba una chakula unaolisha maalum au unachukua vyakula vyao?
No, chakula huwa ninanunua ingredients zile ninachanganya mwenyewe.
Aha.
Tunaweza tukapita vile vile nikakuonyesha pale.
Aha, aha, aha.
Ya.
No, no. Sasa una nini katika kuongea kwamba wakati mwingine wanasema majani ni muhimu sana, au kwenye hizo ingredients zako ndio zinafanya majani yawepo?
Sasa majani huwa ninawalisha, ninatengeneza mwenyewe kitu inaitwa hydroponic fodder.
Aha.
Hydroponic fodder kwa bahati mbaya hivi sasa hapa sina, lakini
Ni mchanganyiko wa nini?
hydroponic fodder ni vitu vya kawaida. Mimi huwa natumia either mtama au ngano.
Okay.
Alafu kama neno lenyewe lilivyo vile hydro means maji. Kwa hiyo ni ngano au mtama ambao unaoteshwa bila kutumia udongo, unaoteshwa kwenye maji.
Yeah. Aha.
Unaoteshwa kwenye maji kwa muda wa siku 10, huwa nawapatia hiyo wanakula. Na kwangu imetoa matunda ambayo ni positive, kwa maana ya kwamba yani uzalishaji uliongezeka kwa 50%. Kabla ya kuwapa hii hydroponic fodder nilikuwa nakota mayai 30 mpaka 32, lakini nilipoanza kuwapa hydroponic fodder ndipo ilipokwenda mpaka mayai 48 kwa siku.
Aha.
Yeah.
Yaani kama aina fulani ya kikajani kidogo hivi, kadogo sana au?
Yes, hydroponic fodder. Ngoja nitatazama huko kwenye video zangu nilikuwa nayo, nitaangalia hapa afu nitakuonyesha.
Nilikuwa nasema hivi kwa sababu nilipita kwa Brother Peter.
Yeah.
Kwa Brother Peter kule Kongowe.
Ona, yeah. Huwa haya, huu ndio natumia haya kuoteshea hizo ya hydroponic fodder.
Nilipita kwa Brother Peter Kongowe. Ah.
Kwa bahati kwa sasa hivi
Na tokea uzioteshe mpaka ziwe tayari kutumika ni muda gani?
siku 9.
Siku 9.
Yeah.
Ya 10 unatumia.
Siku 9 tu unatumia, au hata siku ya 9 ile unaweza ukawapa, inakuwa ni vizuri zaidi.
Aha.
Yeah. Ili ni eneo nalitumia kuchanganyia chakula, na kwa bahati tumechanganya jana tu au juzi Alhamisi I think tulichanganya tu, ndio hiki hapa. Hiki hapa kwa hii ni tayari kwa kutumika.
Ah, tayari kwa kutumika hivi. Aha.
Naitumia kwa muda wa hiki kinanitosha kwa mwezi mmoja. Yeah.
Lakini piga na mimi mwenyewe wakati naicheki hii formula.
Sawa sawa. Yeah, hiyo.
Okay.
Kwa
Yenyewe hii ni mchanganyiko wa, kwa hiyo kama kuna chumvi pale.
kuna vitu takriban 10 viko humo.
Yeah. Yeah.
Hapo kuna pumba za mahindi, lakini kuna mashudu ya alizeti, kuna mtama, kuna mifupa iliyosagwa, lakini kuna chokaa, kuna kitu kingine kinachoitwa premix, ya nimeweka humo, lakini pia nimeweka dagaa, hapo dagaa, na kwa ajili ya kuimarisha mifupa kuna hii kitu kimoja kinanitoka, lakini kuna item nyingine hapo ya kwa ajili ya kuimarisha mifupa na lile ganda la yai.
Mhm. Mm, mm, mm. Mhm. Okay. Mm. Remix, yeah. Ambayo inaimarisha mifupa. La yai, la yai.
Yeah.
Ya, lakini sasa nilichokuwa nataka kupata kutoka kwako ni kwamba unapotokea kwamba umenunua chakula chao halisi cha layers, lakini unatengeneza formula yako wewe mwenyewe,
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
tofauti ni nini? Na ingawa inaweza kusema kwamba kuna gharama au kuna faida, unawezaje kuongelea hapo?
Ya, mambo yako mawili ambayo yananifanya mimi nichanganye mwenyewe.
Okay.
La kwanza ni hilo nililolitaja la gharama.
Mm.
Ninaona kwamba gharama zinapungua sana ninapochanganya mwenyewe. Lakini la pili ambalo ni la muhimu zaidi ni kwenye ratios.
Mm.
Ninakuwa nina uhakika wa ratio iliyotumika, inakuwa ninaikubali mwenyewe kwamba hii iko kwenye viwango.
Mm. Wanaikubali.
Sasa kununua kile chakula kinatengenezwa na wafanyabiashara ambao wako kwenye nia ya ku maximize profit.
Yeah.
Kwa hiyo mahali fulani kuna uchakachuaji kwa sababu ni biashara.
Yeah, kwa sababu ni biashara.
Kwa hiyo nimeona utofauti mkubwa. Nilianza kwa kutumia vyakula vya kununuliwa, lakini nikawa unaweka chakula lakini huoni matunda mazuri.
Mm. Outcome. Yeah.
Lakini nilipoamua kuchanganya mwenyewe ninakwenda vizuri kabisa.
Matunda yakawa. Lakini unaposema vizuri kabisa, sasa hivi mfuko wa layers unaweza kumbuka ni shilingi ngapi?
Mfuko wa layers sasa hivi wa kilo 50 nadhani ni shilingi 52,000.
52.
Ndio.
Na wewe unapotengeneza huo wa 52, kilo 52, tofauti yake labda ukijaribu kuangalia ukaona kwamba sana kiasi gani
Gharama zake kwa ajili ya mahesabu ambayo nimeyapiga ya nadhani huu wa kwangu unakuwa kitu kama 35,000 hivi.
nashughulikia yeye,
Yeah.
halafu una uhakika wewe mwenyewe kwamba umefanya kitu kizuri.
Yes.
Nashukuru. Yeah, asante sana brother, asante sana.
Karibu sana.